Sio tetesi tena, sasa mahaba yao yamefikia kileleni, ambapo naambiwa mwanamitindo maarufu hapa Tanzania Official Nai ameendelea kuionyesha jamii kuwa yeye na mchezaji wa Yanga Pacome Zouzoua wapo kwenye huba zito. Siku za hivi karibuni kupitia mtandao wa Snapchat alimposti Pacome akiwa na mtoto wake kisha na kumwagia makopakopa ya kutosha. Wawili hao wamekuwa kwenye uhusiano wa kificho bila kuhitaji watu wengine kujua, ikiwa inaelezwa kwamba Official Nai pamoja na Pacome ni wapenzi wa muda mrefu, lakini safari hii wameweza kuonyesha mahaba yao baada ya Pacome kuweza kuposti akiwa na mtoto na baadaye Nai kuweza kuweka emoji za makopakopa. Ikumbuke kwamba Pacome kwa sasa yupo nchini kwao Ivory Coast, ambako huko yupo kwa ajili ya mapumziko, lakini yupo kwa ajili ya uzinduzi wa mjengo wake mpya ambao ameujenga toka mwaka 2024. Lakini siku za hivi karibuni ziliweza kunaswa video ambazo zilikuwa zinaonyesha wawili hao wakiwa kwenye haba zito, na huku wengi wakidai kwamba Nai pamoja na Pacome anatoka, kwa kuwa wadada wengi wa siku hizi wamekuwa wakijihusisha zaidi na wachezaji wa mpira hususani wa kigeni ambao wanatoka nje ya Tanzania. Alianza Hamisa Mobetto ambaye yeye alionyesha kabisa nia ya kuweza kuvutiwa na mwanasoka huyo Aziz Ki, na baadaye wakafanikiwa kuweza kufunga ndoa na sasa wanaishi wote. Lakini safari nyingine kwa mdada Nai, naye ikielezwa kwamba anampenda Pacome vile alivyo, lakini anapenda uchezaji wake, na wawili hao inahusishwa kwamba wapo kwenye haba zito, lakini safari hii sio story tena wala tetesi, wawili hao kweli wapo kwenye mahaba mazito. Imekuwa ni kawaida kwa wadada wa hapa Tanzania maarufu kuingia kwenye mahusiano na wachezaji, huku wengi wakidai kwamba wachezaji wengi wanaotoka nje ya Tanzania wamekuwa wakivutiwa zaidi na wadada wa hapa Tanzania na wadada wenyewe kujipeleka kwa hao wachezaji ambao ni mastaa. Lakini kwa Official Nai yeye ameonyesha wazi wazi kabisa kwamba yupo kwenye mahaba na Pacome Zouzoua ambaye ni mchezaji na mshambuliaji wa klabu ya Yanga. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu.